Nilishangaa wakati napita mitandaoni namuona mtumishi mmoja wa Mungu ameenda kwenye pati. Yaani mtumishi wa Mungu amealikwa kwenye tafrija ya msanii wa Bongo Flava. Yaani wewe ni mtumishi wa Mungu umealikwa kwenye pati ya watu ambao hawakuokoka, afu wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana, umealikwa kwenye pati ya watu ambao hawakuokoka. Mtu anazindua albamu ya Bongo Flava. Hivi Bongo Flava inamtukuza Mungu? Kuna nyimbo ya Bongo Flava ambayo inamtaja Yesu ni mfalme. Kuna nyimbo ya Bongo Flava ambayo inasema apewe sifa Yesu. Alafu wewe ni mtumishi wa Mungu kabisa na akili yako timamu, unafika katika madhabahu za wenye misaa, unafika katika madhabahu za watu wa dunia, za wana wa shetani. Mimi nasema ni wana wa shetani, na nyinyi mnaonisikiliza msikie, nasema ni wana wa shetani, maana miziki ya kidunia inachangwa na madawa na uchawi ili watu wapande kimaisha. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu unakwenda kuhudhuria matambiko ya watu wa kidunia, unasema nakwenda kumsapoti. Kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, unakwenda kuhudhuria sherehe ya msanii wa Bongo Flava, tena mtumishi wa Mungu anayejulikana mbele za watu. Mimi nasema ukatubu, na kama unanisikia huko uliko ukatubu, maana Mungu hakukuchagua kwa ajili ya kuwainua watoto wa Bongo Flava. Mungu amekuweka Tanzania ili upate kuwahudumia watu, kuelekeza habari za Mungu.